Kuja, hiyo shinda yake ijaanzia karibu, shida imeanzia mbali.
Aha. Mm.
Juu wewe kutoka Moro imekuja ikiwa iko chini, unaona?
Mm.
Sasa kufika hapa ikaanguka.
Mliona ikikaa aje?
Ime twist twist kutwist tu mpaka dakika ya mwisho ikaanguka chini.
Ah.
Eh. Na watu sita.
Ah.
Eh.
Wameumia.
Wawili ndio wameumia.
Wengi wameumia kama wawili hivi.
Ah.
Eh, hao wengine kuna mmoja amebakia, pilot mmoja amekataa kuenda juu amesema afuatani na hao wengine wakienda Ozi, lakini hata yeye amekujiwa ameenda.
Ah. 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 Okay.
Eh, kulingana venye kuko, hata unaona venye kuko, si kukua sana, ni maombi.
Kulipuka nikiwa nyumbani.
Mhm. Alafu?
Alafu tukakuja tukiwa tunakimbia tukakuta watu wanaokolewa. Niliona wawili wakiwa wanatoka ndani.
Ah.
Hata mmoja alikuwa anatokelea anatoa kwa masikio.
Ah. Oh.
Na mdomo.
Na
Mmoja alikuwa amevaa ya jeshi, mwingine tu ni ya kawaida.
ah.
Na
Ah. Naita nani?
Doreen.
Eh?
Doreen.
Doreen nani?
Hiyo ingine hapana.
Wilfred Muriuki.
Yeah.
Nilikuwa nimelala tu huku ni kwangu, so nikasikia sauti ikipapasa huko juu.
Mhm.
Kutoka kuangalia ndege ilikuwa ime lose control, ikakuja ikaanguka hapo. Tukaenda tukasaidia watu wane, tukawatoa. Wengine watatu walikuwa injured sana, mmoja hakuwa ameumia sana, tukawatoa wakapelekwa hospitali.
Mm.
Ilizunguka juu na kutoa sauti ingine ilikuwa inatekezea sana, hadi wanakijiji wenyewe wakakimbia, hadi ng'ombe zenyewe zikaepa nyumbani zikakata nyuzi huko kukimbia.
Mm.
Ilikuwa watu wane na kukawa wakasemekana kuna wawili wameachwa, lakini tukashindwa kuwatoa.
Mhm. Mm. Walikuwa wameumia sana kulingana na.
Watatu walikuwa wameumia, mmoja hakuwa ameumia sana.
Okay.